Ng'ombe tuliamka usiku saa 8 kwenda kulimisha, tukamkuta ng'ombe hayumo zizini. Kwanza kutafuta sasa namna ya kutafuta miguu yake ng'ombe, ikaonekana ameelekea pande za Kasamwa. Ng'ombe tulimfuatilia mpaka tukafika Kasamwa, ng'ombe hatukumuona. Tukauliza jamaa walikuwa wanatokea pande za nani, za Chablongo, walikuwa na pikipiki watu wawili hivi. Tukawauliza wakasema kwamba ng'ombe tumekutana naye alikuwa anaswagwa na jamaa karibu amekaribia senta nani ya Chablongo. Tukamfukuzia ng'ombe. Tulipofika kwenye senta ya Chablongo, ng'ombe akasemekana kwamba amefika sehemu za nani, sasa kwenye daraja karibu na nani ile inaitwa nani, Bukoba, no, Mkoba, karibu na Mkoba hapo. Tulipofika hapo jamaa tukamkuta kweli anaye ng'ombe. Tukamfukuzia jamaa akakimbia. Alipokimbia walikimbizwa na watu akaenda kukamatwa. Alipokamatwa akapigwa hapo ng'ombe tukamrudisha. Tukasubiri manani maaskari wakaja hapo sasa. Kwa baadaye wakaja kumkamata.
Mimi nimeibiwa ng'ombe wawili, Makisai na Nzagamba, tarehe 8 mwezi wa 11 kuamkia Jumamosi. Tumeibiwa ng'ombe, tukapiga mwana, tukafuatilia ng'ombe tumkuta huko kwenye lami huko karibia Kabuhahara kwenye Kanyala huko amechinjwa, yani wamemtumbua. Sikupata msaada wowote. Mimi kwa maoni yangu nilikuwa naona kwamba jeshi la polisi liweke kambi huko, maana zinachinjiwa sehemu moja tu hapo hapo, ziwe za Nyanguku ziwe za wapi, wanachinjia huko huko tu. Mimi kwa maoni yangu nilikuwa naomba Mheshimiwa Rais atupe msaada huo, maana imesha kuwa changamoto.
Kwa kweli tuna masikitiko, tunashangaa kila kukicha, tena hatulali. Yaani ukitoka kwenda kuangalia ng'ombe unarudi zimo, unaenda unarudi zimo, ya tatu zimo, ya nne kama unakambwa unajua ili mbwa nao limesala hapo hapo ndio wanaingia wanapeleka. Kwa kweli mama, tunamuomba sana alipo atusikilize wito wa wananchi wa Kakonda. Tunahangaika, tunaibwa mno, ng'ombe zinachinjwa barabarani, zinachukuliwa kwa bajaji, zinapelekwa kwenye mabucha, hapo zinaenda kumbe zinawekwa humo, zinawekwa kwenye friji, inasubiri kwanza hali ya hewa iwe nzuri, wauze baadaye, mwana umeshaondoka. Hilo tunaliomba sana serikali liondoe hilo polu, wawepo watu.
Kwa majina naitwa Fitina Magereja Bufumbe, mwenyekiti wa kijiji cha Nyanguku. Mimi nakumbuka kuanzia mwezi wa 12 kwenye tarehe 20 kama sikosei, ulitokea wizi wa ng'ombe ambaye aliibiwa usiku. Lakini kwa jitihada za wananchi na wananzengo kufuatilia, tukafuatilia mpaka Kasamo mpaka Chabulongo tukafanikisha kumpata aliyekuwa ameiba, akakimbia. Baada ya kukimbia, wananchi wakamfuatilia, wakamkimbiza, wakampata, wakamshambulia yule ng'ombe. Tukawa tumempata kwa namna hiyo, tukawa tumemrudisha. Hapo hapo wiki iliyofuata, yani baada ya wiki moja, wiki iliyofuata tena tukawa tumeibiwa ng'ombe, ndo zizi zima tukakuta limeswagwa lote. Baada ya kufuatilia pa kijiji jirani, tukakutana ng'ombe wengine sita ambao walikuwa ng'ombe wanane, sita tukakuta Bunegezi, wawili ndo tukakuta hawamo. Tukafuatilia mpaka kwenye pori, kuna pori fulani kama unaelekea Buhalala, tukakutana na pale walipochinjiwa wale ng'ombe wawili wale. Kwa hiyo tukufanikisha kuwapata wale wawili, wakawa wameenda hivyo. Baada ya wiki mbili tena tukawa tumeibiwa tena ng'ombe wawili kwenye familia moja. Wakapiga mwano tena, aliamka kwenye saa 10, 11 akakutana ng'ombe hawamo, alitaka kwenda kulimisha. Tukaanza kuwafuatilia wale ng'ombe. Bahati nzuri tukakuta karibia na wanakojenga stendi mpya ya stendi ya Geita kule maeneo yale, tukawakuta wale ng'ombe wameachiwa. Tukakuta walikuwa na vijana wadogo wadogo, tukauliza wa ng'ombe hao, wakasema tu wa ng'ombe tumeona wamo mbugani mwa hatujui ni wanani. Sasa hatukufanikisha kuwaona walioiba wale ng'ombe, tukawa tumewarudisha. Lakini kuanzia hapo sasa tukaja kuitisha kikao cha Nzengo ambacho ni watu tunapiga karakara, tukakaa tukaanza kubaini.
Hapo awali walikuwa wanaiba, wanapoiba wanaenda kuchinja, mnakutanika tu na damu walipochinjia, wakati mwingine wameacha kichwa kiko pale eneo la walipochinjia. Sasa mnashindwa kuelewa kwamba wameelekea wapi wale. Wanaathirika pakubwa mno, maana wale ng'ombe ndo wanawategemea. Unakuta wanawategemea wale mifugo wao, lakini unapokuta wameibiwa inakuwa changamoto kwa kweli, inakuwa changamoto, yani wanaathirika, wanarudishwa nyuma, maana unakuta mategemeo yao ni mifugo. 99% huko kijijini mifugo, na ndio inawasaidia matumizi mbalimbali, na ndio inawasaidia kulimia. Lakini wanaoibiwa asilimia kubwa ni hawa Maksai.
Sisi kijiji chetu cha Kakonda tumekuwa na matukio ya kila mara kwa mara tukiibiwa ng'ombe. Tunapohesabu matukio yanafikia kadha hata 6 7 hivi. Lakini wizi wa ng'ombe wanaiba, wanapoingia kwenye zizi wanaiba ng'ombe wawili na wanaswaga wanapeleka kabisa mpaka kule lami. Sisi tunapofuata tunakuta ng'ombe wale wamechinjwa na wamepelekwa mabuchani. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, hili ni tukio ambalo sasa sisi kama wananchi wa Kakonda limetuchukua hatimu mpaka sasa hivi. Sasa huu mwano ulikuwa kwenye safari ya kufuatilia ng'ombe. Ni kwamba leo tulipofuatilia tumefika kule lami tukakuta ng'ombe wawili wamechinjwa, na baada ya kufika pale tukaondoka tukaenda mpaka kituo cha polisi Kasamwa. Baada ya kuripoti tukaenda kusachi kwenye mabucha, tukaenda kusachi mpaka pale ambapo wanapochinjia, lakini hatukupata kitu chochote kile. Sisi tunachokihisi au sisi tulichokiona kule, kwa sababu pale bajaji ilikuwepo, ni kwamba ng'ombe zetu zinaenda Kasamwa au zinaenda Geita kwenye mabucha. Sisi maoni yetu tulivyopanga, cha kwanza tunataka tujibaini, tuweke utuliji hapa. Hilo ni la kwanza. Lakini cha pili tulichopanga ni kwamba tuweke ulinzi shirikishi. Lakini cha tatu ambacho sasa tunataka kukiomba, mkuu wa kituo pamoja na halmashauri yake, hili walione kama ni tatizo. Tumekuwa na matukio ya kila mara kwa mara. Tumeibiwa ng'ombe zaidi ya watatu, lakini matokeo yake wanapelekwa kule lamini na wanapakiliwa wanaenda kuchinjwa. Kwa hiyo tunaomba kama kuna uwezekano mkuu wa kituo aweke patrol kila mara kwa mara kule, ili sasa hili tatizo tuweze kulikomesha.